Kwa leo tumekuwa na kipindi kama kigumu hivi, changamoto ambayo hasa imejikita katika uhaba wa mabasi ambao unatokana na baadhi ya mabasi kuanza kufanyiwa matengenezo makubwa na madogo. Kwa mfano leo, of course siku nyingi hatukuwa hatutoi taarifa maalum, lakini leo idadi imepungua sana kiasi kwamba wakati wa asubuhi ambapo ndio kunakuwa na abiria wengi kwenye njia za Kimara, hasa kunapotokea Kimara kwenda mjini, wanapata shida kwa sababu leo mabasi yamepungua zaidi na yaliyoko barabarani 82 na mengine 58 yanafanyiwa matengenezo. Si sahihi kusema kwamba kama ulivyosema kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii wanahabarisha watu kwamba yani hakuna hata basi moja la ambayo yanafanya kazi kwenye mfumo wa mabasi yaendayo haraka. Hiyo sio sahihi, isipokuwa idadi imepungua, lakini bado huduma zinatolewa na kwamba serikali inafanya juhudi kwa ushirikiano na mtoa huduma ambaye ndio anamiliki mabasi kuyafufua yale mabasi ambayo yanahitaji matengenezo na hivyo kuongeza idadi ya mabasi ambayo inatakiwa kutoa huduma katika mfumo wa dati.
Na pamoja na maelezo hayo uliyosema, hali kwa ujumla ya usafiri wa Mwendokasi tunafahamu kwamba ni moja ya usafiri uliorahisisha sana na kupunguza foleni hapa jijini.
Asante.
Lakini sasa mnapokuwa utaratibu wa kufanyia service magari usipofanyika kwa wakati, ndio hii adha inayotokea hivi. Ni usumbufu kwa kiasi gani mmewasababishia wakazi wa jiji?
Ila tunatambua kwamba kuna usumbufu ndio, lakini sio sahihi pia kusema kwamba hatufanyii matengenezo kwa wakati. Yanafanyika kwa wakati kwa sababu hakuna dalili inayoweza kutuonyesha kwenye basi kwamba saa fulani kuna kitu fulani kitagoma, na hivyo kwamba kweli juhudi ya kufanya matengenezo inafanyika pale basi inapohitajika kufanya matengenezo. Ingekuwa ni kuangalia hali ya mtu, dalili za ugonjwa kama ilivyo kwa binadamu, basi tungeweza hata kuanza kutibu mapema, lakini kuna baadhi ya matatizo ya magari yanatokea hapo hapo na linashindwa kuendelea. Kwa hiyo hizo juhudi za kufanya matengenezo hapo hapo zinafanyika, isipokuwa tu kwa sababu inapoongezeka ndipo inapokuwa shida.